Wamsikia mumeo hapa?
Mwambie huyo mtu huko atoke kwa msikiti na mkujia huko huko, asiletee mambo mingi. Si lazima atanunua ABAYA, hata jifiche aje ama arudi nyumbani ama nimkujie huko.
Ah, mke wangu ni mke wangu huyu.
Kumbe unadhani umeenda msikiti umetoroka, kumbe ni ABAYA ndio umetoroka, si ndio?
Ah, niko kwa taiyatu, eti taiyatu.
Fanya aje? Wewe toka nje, mimi niko nje na kusubiri, toka nje.
Asalala.
Pita huku haraka. Unadhani sitafika hapa? Unadhani ni jokes nafanya?
Mjomba. Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Ah, mashallah, mashallah. Wasema uko hapa wewe leo siku kama Ramadhani toka ianze wewe wa msikitini tu.
Haswa ile kumi la mwisho mimi ninakuja huku, lakini malengo yangu ni tofauti sana. Wajua wanaume twasumbuliwa na mambo ya ABAYA. ABAYA, ABAYA. Ikifika ile kumi la mwisho, hunywi maji na ABAYA mzee. Sasa mimi ninakuja jificha huku. Sina sababu yote, mwenyewe ninajificha tu.
Basi mimi nafikiri mwenyewe uko msikitini huku siku zote hizo wasoma Qur'ani labda mwenyewe
Mambo ya ABAYA ndo yanitorosha nyumbani bwana.
Mambo ya sasa wamsikia mumeo hapa?
Mwambie huyo mtu huko atoke kwa msikiti na mkujia huko huko, asiletee mambo mingi. Si lazima atanunua ABAYA, hata jifiche aje ama arudi nyumbani ama nimkujie huko.
Ah, mke wangu ni mke wangu huyu.
Kumbe unadhani umeenda msikiti umetoroka, kumbe ni ABAYA ndio umetoroka, si ndio?
Niko kwa taiyatu, eti taiyatu.
Fanya aje? Wewe toka nje, mimi niko nje na kusubiri, toka nje.
Asalala.
Pita huku haraka. Unadhani sitafika hapa? Unadhani ni jokes nafanya?
Ah,
Yaani mimi nakaa kwa boma yako naungua mkono na kutengenezea ile machakula yenye unataka, wewe hawezi hata nizawadia hata ABAYA. Unakuja msikiti unajificha juu ya ABAYA, si ndio?
alikuwa niko itikafu, sorry, eti atayatu.
Hati nini?
Nilikuwa niko itikafu.
Sasa fanya aje? Tunafuatana na wewe guu moja, guu mbili, guu tatu mpaka kwa duka unatafutia mimi ile ABAYA best one kwanza. Unatoa ile pesa yenye umebakisha, sitaki kujua bali utatoa. Niko na bali mzuri ya kupeleka wewe uninunulie ABAYA twende.
Sasa mimi ilikuwa najipanga, ndio nikimaliza hizo siku 10 ndio nitakuja.
Hakuna hata siku 10 unanipeleka sahi sahi kwa duka. Kwanza niko na duka na kupeleka mimi mwenyewe. Najua bali nitatoa hizo maabaya. ABAYA ile kubwa sana. Twende.